Majina naitwa FRANCOIS, naishi hapa Village 2, niko skateman, nafanya zoezi yetu juzi tuko na group yetu ya skate, tunafanya Kakuma hapo town, Kakuma town. Kuna group yetu inaitwa Skating Kakuma. Yeah, tuko na watu wa Kakuma hapo, tunachangana kila kabila, kuna Wakongo, kuna Warundi, kuna Wasudi, kuna hao wengine hao nani wa Somali na wa Kenya. Tunachanganya hivyo. Sasa kwa mimi huku naikaa huku kambi huku Village 2 nafanyia zoezi hapo kwa basketball. Hii skate shoes yani hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu hiyo, yani ni kitu yenye nilizoea, nilitaka tangu ningali mtoto, nilitaka kufanya hiyo kitu, yani nilikuwa kitaka kwa mtoto wangu, ndio zoezi nilikuwa napenda. Skate nimejifunzia huko Kongo, nimejifunza, sikujifunza ila nilijaribu, lakini nilijifunzia hapa Kenya. Ya, nilijifunzia hapa kwa mwalimu wangu alikuwa ishi Kakuma 3 hapo Burundi, yani ndio amenifunza hapa skate mzuri, yani alinionyesha skate vizuri. Sana skate iko kama ball, ni mchezo, si ndio? Ni mchezo. Yani hata mimi nilikuwa na bidii ya hii kitu. Maana kufuatana ile bidii yangu ndio ilituma mimi nafanya hiyo kitu. Mimi nilifanya mwezi mmoja, mimi naanza za kutembea. Pia skate sijui nikwambiaje, juu hii kitu ingine inahitajika pumzi. Kama una pumzi hauwezi tumikisha, hauwezi tembeza kitu. Ya, ni kitu yenye unakimbia, sio na unasimama, lazima ukimbie, unatumia ile pumzi. Na lazima uko unajaribu ile kufanya zoezi ya kukimbia ili uweze. Unajua huwezi tembeza skate kama una pumzi. Lazima ukimbie, ya hivyo. Kaa hivyo. Hii kitu tuna ile anakwambia, yani kitu kitatokea. Ya, hii skate tulijifunza kwa watu wengi hapa hivi. Hata na mimi nimeshafunza watu wengi hapa. Nimefunza watu wengi, hata nimepeleka hadi nimeandika hadi report huko WF tupate ile sponsor maana tuangalia kwa jinsi mchezo wetu inaanza endelea. Lakini tumekosa, lakini tunajitahidi tu hivyo kufanya hivyo. Ya. Skate sijui kama naweza kuambia juu hii skate iko kama tu ball, iko kama tu zoezi yote kama basketball. Yaani kama unajituma, ni kitu kenye unapasha jituma. So unaona kuna skateball, skate shoes ya hivyo kama kitu hiyo. Kuna mwingine anakuambia siwezi taka nifanye hii kitu itanivunja, sijui ni kitu fulani. Yaani ni kitu kama ujisi. Sawa, kama mimi nilijisi kufanya hii kitu, hata nilikipenda kitambo, nilikuwa naipenda sana. Na ndio maana hiyo. Nilikuwa niko na tembeza skate, yani mimi najifeel vizuri kabisa. Yaani hata niko na stress yangu, nikikuwa niko nafanya kitu yangu, then nafanya style zangu nini, nikifanya hivyo yani mimi najisikia niko sawa. Ya, mimi kwa skate napenda nifike mahali ya mbali sana. Yaani niko kama wachezaji wa Amerika. Hata nimewahi ona mavideo ya watu wa Amerika, wa China, kwa jinsi wana skate hadi na hata na mimi nakuwa na ile tamani nifike kama hao, niko kama na hiyo talent yao kama hiyo. Na nashukuru sana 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 kabisa. Mtu nikipata huyo sasa mtu anasupport na nashukuru. Juu ni ndoto yangu kabisa. Ndio, na ndoto yangu napenda kabisa nifike mbali kwa hii skate. Skate ni kitu mzuri sana, ni kitu kenye ni zoezi kwanza. Cha kwanza ni zoezi. Ya, ni zoezi. Kama naweza pata hata watu wanataka kufanya skate ni mzuri sana. Juu ni zoezi, maana ni kama tu ingine zoezi.